Bwana Caretaker, I beg you, I beseech you, I implore you. As a matter of fact, I can get down on you. Pole, pole, pole. I can get on bended knees. Please.
Clearly, as I see over here, you're a graduate of 2011.
Yes.
And your son over here was born in 2008. Make me understand.
Juu mimi najua Ken, nitafanya hivi, nitaconfirm hiyo Mwakenya mbio mbio, alafu nikupe. Unaonaje?
Ai, hapana. Mimi ndo nafaa kuanza na hiyo Mwakenya juu mimi ni dem.
Kijana, this right here is a PTA chair lady. And that burukenge next to you is his Hassan.
Leda wanawe.
Chair lady, relax.
Irredeemable idiot. Boy idiot.
Oya. Oya bwana. Oya.
Amka oya.
Oya, kwani wewe ulikuja hii shule kulala? Wewe kwani kila term utakuwa unavuruta miska hii class chief?
Kwani unalipa school fees?
Unalipa school fees kwani utakuwa una fail fail na saizi mtihani iko kwa kona saizi
Unaweza kutumia kwa oven saa.
Bwana usiniambie hivyo.
Unaweza kutumia kwa oven Mtulie.
Nini?
Wewe kwani kama hujasoma shauri yako, mimi najiamini bro, sawa?
Wase tulieni, mtu wa kufeli ni wa kufeli.
That makes sense.
Good morning, class.
Good morning, sir.
Morning, sir.
Okay. Where is this student?
He's sick.
Okay. Homesick?
Yes, sir.
Okay. Anyway, your teacher is not around. She's running some errands. I'm going to stand in. I believe you have some exams. Na, ngoja. My friend, your nywele looks like an unkempt grass.
Mwalimu, hakuna stima.
Anyway, tunafanya hiyo exam sahi sahi. I want us to go to the field and I'm going to stand in and invigilate.
But sha.
Excuse me, sir.
Yeah?
But our class teacher told us that if she's not around, you're not supposed to do the test.
You irredeemable idiot. Who's the head teacher of this school? Yes. So nifuate kwa field na nifike huko mbele yenu ndio mtajua. Sahi sahi.
Ah, mwalimu najua.
Sahi!
Redeemable.
Usiniite hivyo wewe. Niite hivyo na
Redeemable, twende.
Sleeping baby. So mnacheki majamaa.
Yeah.
Mi kwa hii mtihani, mi sitaki marks mingi. Unajua venye nimezoeanga kupata D D D D. Mi kwa hii mtihani nataka tu ka C plus. Nikipata C plus hivi, mi napelekwa hadi
Niko sawa si.
Cheki.
out.
Juu mimi najua Kem, nitafanya hivi, nitaconfirm hiyo Mwakenya mbio mbio, alafu nikupe. Unaonaje?
Ai, hapana. Mimi ndo nafaa kuanza na hiyo Mwakenya juu mimi ni demu ni shuku.
Walai.
Zi cheki. Huu unaonga mslow Kem. Sizi ika fit yangu kwako. Sasa kenye tufanye majamaa, tupange formation 1 2 1 2, woka mbele, mimi na Dimore kando kando, alafu utapata wa mwisho huko nyuma.
Na walai.
Alafu tumalize kitu 1 2 1 2.
Hiyo itaweza.
So kitu tupe malik, si ndio?
Jamaa chapo hiki tuanze nayo.
Next.
Okay. I hope you may revise enough. So this is the test, okay? Yes. Haya. Ngoja kwanza. Why you guys seated so conveniently? Wewe, unkempt grass, kuja hapa. Toka, amka. Kaa hapo. Another unkempt grass. Who's your class teacher? Hebu amka. Dimore, kaa hapo. Is that even your real name?
Yes, sir.
Kaa chini. You okay? So you only have 40 minutes. Anza kuandika majina. Are you guys ready?
Yes.
Yes, sir.
Okay. I hope you may revise enough.
Okay, all right, all right. Oh, hey, what is that? Yes. You told me your name is? D? Usichukue. Leta hii. Sai, sai as we speak. Go to my office. Beba kila kitu, kimbia kwa ofisi yangu. Right now, tena na kiti. Kimbia. Mnadhani mnaweza niibia hivyo, eh? Great, great, great. Come in. Kijana, unajua hapa si shimo la wezi ka wewe. Go home right now and bring your parents, 'cause in this school we do not breed thieves like you.
But mwalimu, I'm not a thief. Ni mtihani tu, mimi sijaiba mali ya mtu. I'm not a thief, mwalimu.
Siko hapa kubishana na wewe. Huh? Or you want me to change this to be an indefinite suspension?
No, sir. No.
Go home and bring your parent.
Mwalimu, have a nice day.
What? Ah, vijana.
Bwana caretaker, I beg you, I beseech you, I implore you. As a matter of fact, I can get down on you. Pole, pole, pole. I can get on bended knees. Please, do not lock me out. I know I have been importunate with my promises to pay my rent, to clear my rent arrears in the past 3 months. But I honestly and solemnly swear that I will clear my rent arrears in the next 4 to 8 weeks. Kuna tu deal na ngoja ivane hivi, na ikiingia tu hivi, mimi na wewe na kulipa. Tafadhali. Hey, please.
Eh? Kristus. Ni aje?
Ah, Awilo.
Eh.
Kwani bado uko hii shule?
Uko namna gani? Umerudi tena? Wewe unajua tangu toke hii shule hujairudi kwa hii shule tena. Hata certificate yako ulichukua kweli?
Nilituma mzazi akachukua. Saa kenye inafanyika ni huyu kijana hapa amepatikana na shule wanamdanganyilia ati ameiba vitu kwa domo.
Eh. Jamii.
Na vijinsi ambavyo namjua hata kutoka pale nyumbani hatuna wezi. Sasa ndio nimekuja hapa nisikie shida ni gani. Mbona wanaekelea kijana wangu ati ni mwizi?
Kitu umesema ni kweli kabisa. Mimi nakujua Eucharistus. Hujai kuwa mwizi hata siku ngapi?
Siku moja.
Lakini huyu kijana simjui. Umesema alifanya nini?
Ati ameiba vitu kwa domo.
Ameiba vitu kwa domo? Oh.
Yes.
So umesema huyu ni kijana yako. Na tangu lini umezaa mtoto anatoshana hivi? Eucharistus.
Usijali bana.
Eh?
Mambo ni mengi. Wacha tu tufike hapa kwa ofisi.
Eh.
Tutamalizana, si ndio kijana?
Ukisema hivyo, mimi sina mambo.
Sawa sawa, wacha tuende.
Nyinyi fikeni kwa ofisi. Sawa sawa. Hey. Huyu kijana, huyu si ni mtoto wa PTA Chairlady. Huyu ni mtoto wa Chairlady. I know this child. Huyu ni mtoto wa Chairlady. Na anafanya nini na Eucharistus? No, no, this is very bad. Acha nipigie mama yake simu. Hii lazima niambie mama yake. Hapana. Wenye children of nowadays, Gen Zs, wanataka kujifanya hao ni wajanja sana. Me I'm very smart. I'm very smart. Akili ni nywele. La. Acha nipigie mama yake. Yes, Chairlady. Yes.
Hello, chair lady.
Hey, Jera unasema aje?
Sasa kuna kitu inaendelea which is not very good. Na nimeamua nikuambie.
Ehe.
Kuna huyu kijana yako chair lady. Huyu kijana yako naona ni kama anafanya vitu zingine hapa na pale yenye haifurahishi.
Oh, Wang'odu. Huyu Wang'odu.
Mwenye kichwa yake inafanana ya baba yake.
Ehe.
Huyo kijana amekuja, unajua kijana alifukuzwa, aliiba mtihani.
Hey. Ui, ateke.
Wewe naye nakujua wewe hujai kuwa mwizi.
Asha, hizi kuwa mimi.
Sasa huyu kijana amekuja na mtu mwingine ajifanye baba yake. Sasa sijui kama unaweza kuja kwa shule sahi sahi.
Hey, mwadhani.
Hurry up very fast. Things are going haywire but
Hey, thank you so much Aoro. Nafika hapo saa hizi.
Harakisha ngweji ngweji.
Hey.
Come in. Na umerudi haraka. It has only been 2 hours.
Yes, I just called my father and my father told me that he's around the school.
Ah, karibu.
So we met at the gate.
Karibu, karibu, karibu. You may have a seat.
Thank you, sir.
So he's your father?
Yes.
Yes. Can you imagine this type of embarrassment? So he called me, telling me that he is a suspect in some theft allegations. Only for me to come here and find out that yeye ni mwizi wa mtihani. And I cannot take this up.
Mzazi, mzazi, we do not condone violence. Corporal punishment in this school, tafadhali.
But it's embarrassing.
Tulia, tulia, relax.
You know it's embarrassing.
Relax, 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 relax. Naelewa. I understand your frustration.
Mwalimu,
Relax, relax, mzazi, relax.
This is too much.
Yes, I understand.
You know I am an alumni of this school.
So
And I cannot allow my image to be tarnished in such a manner.
Alumni in this school?
Yes.
Okay, what year?
Class of 2011.
Oh, 2011.
Yes.
You wouldn't mind me checking out. You know, I have the files over here. So you say 2011.
Yes.
Okay, okay. The reason as to why I'm checking is because we have had such cases. It's not the first one. You find people, they bring strangers out there, they pay them who can stand in as their parents. So I want to believe you're a gentleman, you know that type.
No.
So what's the name of your son?
I'm not. Huh?
What's the name of your son?
I'm sorry, I did not get to the first time.
What's the name of your son?
My son?
Yes.
You mean kijana wangu?
Yes.
Kijana, unataka nikusemee jina yako?
Fuke Dimore.
Fuke, Fuke?
Dimore.
Yes, Fuke Dimore. That's
Oh, okay. Here it is. Hey, but you said you graduated
2011.
I'm asking you that because clearly, as I see over here, you're a graduate of 2011.
Yes.
And your son over here was born in 2008. Make me understand.
Kijana ulizaliwa 2008 na hukuniambia. Mwalimu, there must be some misunderstanding.
Well, I'm not here to joke with you.
What do you mean by that, sir?
And if you continue like this, I'm going to call the police right now. Hey.
Mwalimu, hakuna haja ya askari.
Hello?
Hey, mwalimu, relax.
Tell me, niambie ukweli.
I will say the truth.
Yes.
You know, you never know how the day ends or how it starts. So this is what happened. Eh? You know, you never know how the day starts or how it ends. Eh? So what happened is he lost his father.
Yeah.
His father died. And according to our customs and traditions, I inherited his mother.
Yes, he inherited my mom.
And that is why I'm representing him.
Wang'odu, ushaua baba yako, si ndio?
Ah, chair lady, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Mom.
Huh?
Mayo.
Piga magoti. Ah, kwenda na unakaa chini.
Mayo. Mayo.
Mwalimu, taimagine, Awiro called me this morning and told me about the situation that has been going on.
Yes. Yes.
Nikaamua nikuje, nijionee hii ni burukenge gani inasema ni mzee yangu.
Kijana,
Eh?
this right here is a PTA chair lady. And that Burukenge next to you is his her son. So I want you kindly narrate to us, how did you meet Madam PTA chair lady?
Hey. Burukenge, mbona hukuniambia mama yako ni PTA ama ni lady? Bwana principal, there must be a misunderstanding. Chaledi, eh?
You know I'm going to call the cops right now. You're tempting me.
I will say it. I will say the truth.
Ongea ukweli sahi.
So this is what happened. Eh? I was on vacation in Mombasa. So we happened to meet in Watamu Beach. Eh? Tulikuwa kwenye ufuo wa bahari pale pwani.
Bwana Principal, I met my husband in church.
Yes. Hey, chair lady, chair lady, chair lady.
Leda wanawe.
Chair lady, relax.
Irredeemable idiots.